Mambo vipi Tanzania? Karibu sana kwenye dakika 90. Mara pekee ambapo unapata uchambuzi wa michezo yote mikubwa ya Ligi Kuu ya NBC, lakini pia michezo mingine mikubwa inayokujia kupitia kisimbuzi cha Azam. Tunafahamu kwamba Ligi Kuu ya NBC inaendelea mpaka hivi sasa, na kikubwa zaidi ni kwamba tumeshuhudia hapo jana Simba na Yanga wakimenyana, lakini pia mwenyeji akiwa ni Young Africans kwenye mchezo huo. Tumeshuhudia sare na mtaa ukiwa umetulia, hakuna ambaye anatamba kwa sababu wote wamegawana alama moja moja, alama moja ikibaki kwenye pichi ya Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Lakini pia mbali na hapo kuna michezo kadhaa ya Ligi Kuu ya NBC ambayo imepigwa siku chache zilizopita. Polisi Tanzania walimenyana na Namungo FC, Namungo FC ukawa mchezo wao wa kwanza kupoteza, lakini pia hii ilikuwa ni wiki iliyotoka kumalizika. Kagera Sugar wao pia walikuwa mzigoni wiki iliyopita dhidi ya Singida Big Stars, lakini pia KMC walimenyana na Azam FC na kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Na baada ya ushindi huo tukaona Azam FC dakika chache tu baada ya mchezo huo kumalizika majira ya usiku usiku hivi, tukaona taarifa pia kwamba wameachana na aliyekuwa kocha wao Bwana Ravan. Sasa karibu sana kwenye dakika 90 tukitazama kwa ukubwa michezo yote hiyo ikiwemo mchezo wa Young African dhidi ya Simba Sports Club. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na Charles Abel, lakini pia Abdullah Mkenge pamoja na Michael Yera. Yes, karibu sana.
Asante sana.
Tuko vizuri.
Mungu anasaidia.
Tuko fresh.
Siku zinaenda kaka. Unajua tumebakiza miezi miwili mwaka uishe. Sasa kama mlikuwa mnakaa sema 2022 yangu hii.
Mipango yangu
Yangu hii. Nilikuwa nakaa na kijana wangu Michael. Anaona mwaka wa kwangu bwana. Juzi nikanamkumbusha.
Wewe mbona mpango wako ule hujaufanya?
Sasa kaka, sasa hivi Ukraine kumetokea vita, imebidi mipango mingi tuistopishe kwanza.
Na
Ile ni vita ya ulimwengu.
tumebakiza mwezi mmoja kabla ya kombe la dunia.
Na kuelekea kombe la dunia.
Na huwezi ukachanganya mambo mengine na kombe la dunia. Kombe la dunia likifika inabidi utulie kwanza.
Ni kweli.
Kwa hiyo ile ambayo nilikwambia ile kaka, ile inasubiri mpaka mwakani.
Ah, mpaka mwakani. Sababu kombe la dunia linaisha Disemba mwishoni kabisa.
Mpaka mwakani ile time.
unavuta vuta kidogo.
Anavuta vuta kidogo.
Atakusubiria sasa
Hebu niache bana. Karibu sana kwenye dakika 90. Tulikuwa tunauza chai kidogo, lakini kubwa zaidi
Ameamua kumjibu kwenye kipindi. Umeamua kumpa salamu kwenye kupitia kipindi. Na amezipata kwa alipo.
kwamba msubiri mwakani mambo yatakuwa fresh.
Nyie ndugu nyie bana, nyie mnaniua sana. Haya bana, tuanze kwa kutazama michezo ya Ligi Kuu ya NBC. Mchezo wa kwanza ni Polisi Tanzania, wao walimenyana na Namungo FC. Namungo FC kwa mchezo wake wa kwanza kupoteza. Nianze na Charles Abel. Namungo FC walitembea fresh we, licha ya kuwa matokeo yao na walipofika kwa kiasi kikubwa kuna linganishwa na performance ya Royal Lusajo, kwa sababu amefunga magoli mengi sana kwa kiasi kikubwa ambayo amefanya wawe kwenye nafasi ambayo wapo hivi sasa. Lakini mchezo wa kwanza wanapoteza, lakini cha kushtusha zaidi ni kwamba wanapoteza dhidi ya Polisi Tanzania ambayo ilikuwa haipewi nafasi kubwa sana kutokana na mwendo waliokuwa nao tangu ligi hii inaanza. Kwa kweli Charles, ulikuwa ni mchezo wa aina gani huu?
Kwanza ni mchezo ambao nawapongeza Polisi. Na of course walini surprise kwa sababu kupata pointi 3 dhidi ya Namungo haikuwa kazi rahisi.
Walikushangaza.
Ya, lakini nilichokiona ni kwamba Polisi waliingia na mpango maalum ambao ulikuwa ni kuhakikisha wanakata njia ya Lusajo kuwasumbua. Yani kwa maana ya upataji wake wa mipira na kumdhibiti pia hata akipokea mpira. Kwa sababu ukiangalia Namungo msimu huu mabao yao yamekuwa yakimtegemea zaidi Reliant Lusajo, na hata mipira mingi ya mwisho wamekuwa wanampelekea Lusajo. Yani ni timu ambayo haijagawa mabao yake. Sasa unapocheza na timu ambayo haijagawa mabao yake kwa wachezaji wa nafasi tofauti tofauti uwanjani, ni rahisi kucheza nayo iwapo unakuwa na mpango maalum wa kumdhibiti mshambuliaji ambaye wanamtegemea.
Huyo mfungaji sasa.
Na hiki ndicho ambacho Polisi Tanzania walirahisishiwa na hiyo ya Namungo. Lakini pia kingine ambacho nawasifu ni kwamba baada ya kupata ile bao, Polisi walicheza kama timu, kama underdog mbele ya Namungo. Yaani
Hawakutaka kuendelea kushindana zaidi.
hawakuwa na tamaa ya kutaka kupishana na Namungo. Waliacha opponent wawe na mpira, wakati huo wao wana defend bao lao, kitu ambacho kimewasaidia wameweza kuvuna pointi 3. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza. Rajab Athman ndo anawafunga. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi binafsi nawapongeza Polisi, lakini pia ni wake up call kwa Namungo kwamba wanatakiwa, hii ni ligi na mechi 30 msimu mzima. Lazima watengeneze mazingira ambayo watakuwa na mgawanyo mzuri wa mabao ili waweze kufika mbali, kwa sababu kuna timu hazina mfungaji bora lakini zinafanya vizuri kuliko wao ambao wana mfungaji bora. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe wake up call kwao. Lazima waandae timu icheze, sio mtu.
Haya bana.
Na kwa kuongezea hapo hapo, kuna kama kuna spirit ya ajabu ambayo timu huwa inakuwa nazo ikitoka kwa timu nyingi ambayo imetoka labda kuachana mwalimu wake.
Ligi imekuwa na kwa mantiki gani?
Katika mchezo wao wa kwanza kuna matokeo huwa yanapatikana. Tazama hii mechi ya wengi, yani mimi mwenyewe binafsi yani sikutarajia ukiona hichi ambacho kimetokea. Natarajia tukienda pale the way Namungo alivyo, wakina Lusajo, labda ulikuwa unaweza ukaona Namungo labda anaenda kupata mechi ambayo ni mchekea. Lakini kwa mshangao wa wengi Namungo ameweza kupoteza mechi, na kupoteza sio tatizo, labda unapoteza dhidi ya nani? Nadhani ndo watu wengi wameshangaa hapo.
Mjadala mkubwa umekuwa hapo dhidi ya Polisi Tanzania ambaye hakuonekana kuwa kwenye form sana tangu msimu unaanza.
Unajua dhidi ya Polisi Tanzania hivyo, yani kwa sababu mpaka wanaenda kuwatoa walimu waliokuwepo, ina maana hakukuwa na matokeo mazuri. Lakini ndo narudi pale pale niliposema kwamba timu zinapotoka kuachana na walimu katika mchezo wao wa kwanza, asilimia kubwa inakuwa ni kupata ushindi. Tazama katika ligi kuu ya Uingereza, Aston Villa walichokifanya jana
Ameenda kushangaza watu.
Baada ya Steven Gerrard kufukuzwa kazi.
Sasa bana, ligi bana zina maajabu mengi.
kabisa,
Umeona Union Berlin alichokwenda kukifanya?
kafungwa 2-1
Kabutuliwa, yani kinara kapigwa na mshikamkia.
na mtu wa mwisho kabisa.
Kwa hiyo kwenye mpira bana kila kitu kinawezekana.
Kabisa.
Lakini wakati
Michael Hyera, kwa ufupi pia tugusie hichi ambacho umeniandalia kwenye mchango ambao tulikuwa tunataka pia kuzungumzia. Ryan Lusajo hivi sasa amecheza michezo 7.
yeah.
Kwenye michezo ile ya mwanzo alipiga goli 5. Na msimu uliopita ana rekodi ya kuishia kwenye goli 10, na alipiga zikafika 10 akastack. Sasa hivi huu ni mchezo wa 7, hapo jana hajafunga bado pia. Zimestaki zimekuwa zile zile 5. Tuseme kwamba no Lusajo kwa Namungo no party, ama pengine kuna hatari kama ataendelea na mwendo huu kujikuta pia akarejea kwenye rekodi ya msimu uliopita.
Lusajo hajafunga kwenye michezo mitatu mfululizo. Alishindwa kufunga kwenye mechi dhidi ya KMC ambayo ilimalizika kwa suluhu, Ruangwa, Lindi. Akashindwa kufunga pia kwenye mechi ambayo amecheza dhidi ya Polisi Tanzania ambayo alifunga goli 1-0. Ameshindwa kufunga pia kwenye mechi ambayo amecheza dhidi ya Geita Gold, goli ambayo alifunga Shiza Ramadhani Kichuya na Mungu akapoteza kwa goli 2-1. Na kabla ya hapo, kabla ya goli la Shiza Ramadhani Kichuya, Lilian Lusajo ndiyo mchezaji ambaye alikuwa amechangia 100% ya magoli ambayo Namungo alikuwa ameyapata. Asilimia yote 100 alikuwa ameyafunga yeye peke yake.
Yote alifunga magoli yote.
Na of course kwenye mpira wa miguu kila kitu kina faida na hasara zake. Yaani kuwa na mtu ambaye anafunga peke yake kwenye timu sio kosa, lakini pale ambapo mchezaji atakosekana kwenye mechi ama atakuwepo uwanjani na timu pinzani ikajua jinsi ya kumzuia, kama mchezaji amesema kwamba alichokifanya Polisi ni
Vitalis Mayanga.
Polisi kazi yao ilikuwa rahisishwa.
kuangalia jinsi gani ambavyo kwanza tuna block mirija ambayo itampelekea mipira mingi Lilian Lusajo. Baada ya hilo mpango wao kwamba hatumpi uhuru Lilian Lusajo kupata mipira mingi zaidi, automatically timu ikawa imekwama kwenye mpango wao kwamba tumtumie Lusajo zaidi kwenye kupata matokeo kwenye timu, na mwisho wa siku inatokea hakuna nafasi bora zaidi ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa Lusajo, nafasi zilitengenezwa kwa watu wengine.
Michezo
Yaani kwenye hiyo mechi sio kwamba Namungo hakutengeneza nafasi, zilitengenezwa nafasi kwa watu wengine, lakini wakashindwa kuzitumia kwa sababu hapakuwa na mtu mwingine ambaye ana tabia za kufunga kwenye mechi zingine zilizopita. Mtu mwingine ambaye alikuwa amebakia ni Shiza Ramadhani Kichuya ambaye kufunga kwenye mchezo amekuja kufunga kwenye mchezo mwingine.
zilizopita huko nyuma
Kwa hiyo kwa Namungo nafikiri anatakiwa pia kujiangalia na kujua jinsi gani ambavyo as a team wanaweza kuwa na kitu kizuri zaidi, kwa sababu kama Lusajo atakuwa anakosekana kwenye baadhi ya mechi ama atakuwa yuko na siku nzuri kazini, tafsiri yake ni kwamba Namungo atakuwa na struggle sana kwenye kupata matokeo.
kupata matokeo mazuri.
Kwa hiyo wanatakiwa wenyewe kujua kwamba kama team inatakiwa kujijenga kwenye njia zote ili iweze kuona kwamba pale ambapo tutaulizwa maswali magumu na timu pinzani, tunakuja na majibu ambayo yatakuwa ni sahihi zaidi na kuleta ufunguo ambao utaenda kufungua kile ambacho kimefungwa na wao kuweza kupata matokeo ushindi.
Ama mpango mwingine wa ziada mbali na Real Lusajo. Haya bana, mbali na hapo tuachane na mchezo huo, tuangalie pia mchezo mwingine mkubwa ambao pia ulipigwa wiki iliyotoka kumalizika. Kagera Sugar walimenyana na Singida Big Stars. Mchezo ulimalizika kwa Singida. Niseme kama Singida walifufukia hapa baada ya kusheki kidogo kwenye michezo kadhaa hapo nyuma, wakafanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1.
Na mechi ilianza kuwa ngumu kwao.
Lakini yes, mechi ilianza kuwa ngumu kwao mwanzoni na wakienda Kaitaba kule. Miongoni mwa vitu ambavyo niliviona kwenye huu mchezo Charles, ni kama kulikuwa kuna mabadiliko ya role aliokuwa anacheza Gomez. Kuna muda nilikuwa namuona kama namba 6 michezo ya huko nyuma, ni kama kuna kitu kibadilika kwake, akawa anashinda sana nafasi ambayo pengine tumezoea kuona namba 8 wakicheza, na ilimpa majibu. Alikuwa na performance nzuri. Kwa namna yoyote pengine ilimfaa ama pengine mwalimu anapaswa kumtumia hapo.
Unajua kwenye timu kuna aina tofauti za wachezaji. Kuna wachezaji tunaita versatile players. Yaani mchezaji ambaye anaweza kuofa majukumu tofauti katika nafasi tofauti. Na hawa ndio ambao wanakuwa kama silaha ya ziada ya mwalimu pindi anapoona mpango fulani umefeli. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba sehemu ambako alicheza pale ndio acheze moja kwa moja. Inategemea na mahitaji ya mechi husika na namna ambavyo mwalimu amewaona wapinzani.
Uwezo wake hicho alichokifanya hapo maana yake kimesaidia kwa mwalimu kujua kitu cha ziada ambacho Gomez anacho.
Anacho.
Kwamba inawezekana akamtumia katika nafasi fulani, lakini siku mambo yakionekana amechange, akamuondoa mchezaji wa nafasi nyingine, huyu akasogea kucheza katika hiyo nafasi na ikawa ni substitution ambayo itakuja kumlipa mwalimu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba ni pongezi kwa huyu mchezaji ambaye yeye mwenyewe mchezaji, kwa sababu kuoffer same position tofauti kwa ubora mzuri sio kitu ambacho kila mchezaji anaweza akawa nacho. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akamtumia ikawa ndo nafasi yake ya kudumu, kama ambavyo mwalimu pengine atakachokiona kwa mchezaji kama kinafaa au hakifai, lakini pia inawezekana mwalimu akaamua kumchezesha katika nafasi ile ile ambayo amezoea, lakini akamtumia kama silaha yake ya ziada katika mechi ambayo pengine atahitaji kufanya mabadiliko ya kumuingiza mchezaji ambaye kwenda kuongeza kitu pindi timu labda inapokuwa inadaiwa au labda inataka kufanya kuja na style fulani ya uchezaji.
Kuna kitu Dario Federico alikuwa anakionyesha wakati ligi kuu inaanza na alikuwa na maajabu mengi sana. Siku hizi kama kasi imepungua hivi Mkenge, ni kwamba wamemjulia au
Kukamiwa. Ujue sasa hivi kila mmoja akicheza na Singida. Yaani kuna Singida Big Stars. Tayari kama beki kuna majina ambayo anayo kwenye kichwa chake.
Kwamba huyu.
Labda huyu Dario, labda unaweza ukamtaja kama au kina Bruno, unajua. Labda kina Kevin Sabato, watu ambao wapo hapo, unajua. Kwa hiyo kila mmoja anataka kuonyesha kitu mbele ya huyo mchezaji. Bwana huyu Dario hapana. Nimeona kwenye mechi, kwa sababu tazama hata mwenyewe unajua anakutana Visanga. Kuna muda fulani hivi ligi ilivyosimama katikati hapo. Tunaona picha ugoko wake.
Picha amekula viatu sana.
Kwa unaweza kuona kitu gani ambacho anakutana nacho. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi ya yeye kuendelea kwa hivyo. Yaani inamtaka mchezaji kweli kweli yani. Unakutana na vitu vigumu kiwanjani, lakini bado ukienda unatoa ile ile huduma uliokuwa unatoa mara kwanza, kwa sababu hata mwenyewe ujue pia anaogopa. Alivyokuja labda alikuwa na enjoy football, lakini sasa hivi the way anavyokutana na huo ugumu kutoka kwa wapinzani, hata yeye mwenyewe anaogopa. Kwa hiyo anachokifanya ni kurejesha mpira, labda akipata sehemu labda kutoa pasi atatoa pasi, labda sehemu ya kufanya hivi atafanya hivi, lakini sio kama zamani labda atampiga chenga mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu. Ni ngumu tena kwake sasa hivi.
Hapo hapo Michael Yera kwenye huu mchezo Bruno Gomez tumemzoea huko nyuma, yeye alikuwa anacheza chini, Ndemla anacheza mbele yake.
Yeah.
Kwenye huu mchezo yeye kachezeshwa mbele, nyuma yake akaanza Azizi Andambwile. Kwa kuchezeshwa kwenye huu mchezo tu pengine mbali amezungumza vizuri Charles Abel kwamba pengine si kama anasema kwamba awe hapo, lakini pamoja pamemkubali. Katupia goli mbili. Yaani hii mechi moja tu ambayo kahamishwa kwa sababu alikuwa nyuma. Alikuwa anacheza yeye nyuma, mbele yake anacheza Ndemla. Kwenye huu mchezo mmoja ambao Azizi Andambwile kacheza nyuma yake kama sita, yeye kasogea kama nane, katupia kamba mbili. Huoni kama inawafaidisha Singida?
Alafu Kennedy, kwa samani, kwa kuongezea huyo Brazil ujue. Endelea kijana wangu.
Michael.
Nimalizane na Brazil mwenzangu. Mimi ninachofikiri ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye miongoni mwa wachezaji ambao anakupa faida kwenye maboksi yote mawili kwenye uwanja wa mpira wa miguu, kwenye boksi la kujizuia na lile boksi la kwenda kushambulia.
Kushambulia.
Kwa hiyo hiyo faida ambayo yeye anaitoa kwenye uwanja ya kuwa bora wakati ambao timu inajizuia, na ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye ligi kuu na mimi nimewatizama pia kwenye msimu, ni miongoni mwa wachezaji ambao anakuja kukupora mpira, ni kama anakuchukua mpira kwenye miguu yako mfuko anacheka, yani anatabasamu, yani ana ile muda wa kucheza faulo na nini, anakuja kuchukua mpira anaondoka, anapeleka sehemu itakuwa ni sahihi zaidi.
Ongea hivi. Ule mfuko.
Ana huo muda kwamba atakuja atakuchezea rafu na vitu vingine. Moja kati ya vitu ambavyo nafikiri watu wengi ambao wanacheza kwenye eneo la defense midfield wanaweza kawa nakosa hicho kitu. Na ukiangalia sasa baada ya kuchukua mpira ana switch akili yake haraka zaidi kujua kwamba mpira natakiwa niupeleke wapi. Na ni miongoni mwa wachezaji ambao nafikiri pia anaweza akawa anabadilisha hata system ya kiuchezaji ya Singida Big Stars, lakini pia hata mpangilio wa wachezaji wa Singida Big Stars kwenye mechi ambazo zinafuata huko mbeleni, kwa maana formation. Kuna muda Singida Big Stars wakati ambao wana struggle kufunga magoli, mwalimu option ambayo alikuja nayo ni kuwatumia washambuliaji wawili. Yaani kuna mechi alikuwa anakuja na Hamisi Hussein Tambwe na Meddie Kagere. Kwa nini? Kwa sababu magoli mengi ambayo Singida Big Stars wameyafunga mpaka hivi leo ambapo nakwambia hakuna mchezaji yeyote wa Singida Big Stars ambaye anacheza kwenye ile front line amefunga goli. Hakuna hata mmoja.
Yule mwamba mshambuliaji ya kufunga goli moja ilikuwa mechi gani ile?
Amefunga nani?
Ile bicycle kick. Yes.
Peterson Cruz, yes, Peterson Cruz ndio ambaye amefunga goli. The rest ni wale ambao wanatoka pembeni kama mawinga, kwa maana Leo Federico Amefunga magoli mawili nafikiri, amefunga pia magoli huyu Bruno Gomez ambaye amefikisha magoli matatu. Goli lingine pia amefunga kona. Yaani unaweza kuona magoli yamegawanyika kwa watu wengine ambao hawachezi kwenye
Magoli yamegawanyika kwa wachezaji wengine.
Tofauti na tulichokiona kwa Namungo FC, sio?
eneo la ushambuliaji kwa Namungo kwa upande wa Lele Tusaje. Kwa hiyo Bruno Gomez, moja kati ya faida ambayo anaitoa ni ule ubora wake ambao anaonyesha kwenye eneo la kiungo. Ndio maana mwalimu sasa hivi anaamua kuwatumia wote watatu kwenye eneo la kiungo, amtumie Azizi Andambwile, amtumie Bruno Gomez, amtumie Saidi Hamis Ndemla. Hao ndio wanatengeneza ile eneo la kiungo la upande wa Singida Big Stars kuwa bora zaidi. Wakati ambao kwenye eneo la ushambuliaji ni either atamwanzisha Medi, either atamwanzisha Amistamwe, either atamwanzisha Kevin Konge, Sabato Kiduku. Pembeni anajua ana nguvu ya Dario ambaye anaweza kupunguza watu, kuingia nao ndani, yes, kufanya vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikampa wakati mgumu mlinzi wa yeyote ambaye anaenda kukutana naye. Mara nyingi unaenda kuchukua mpira kwake, utatakiwa kucheza rafu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho mwalimu amekiona kwamba kwenye eneo la kiungo nikiwa na advantage pia kumtumia huyu mtu ambaye anaweza akapokonya mpira, anaweza akafanya maamuzi, inakuwa ni faida zaidi. Lakini pia kitu ambacho Dario Federico anakifanya, kuna muda nafikiri kuna tabia ambazo zinaweza zikawa zinafanana na za Said Hamis Ndemla. Sema Said kuna muda anashindwa kuwa na ile accuracy, yani ule usahihi zaidi ambao anatakiwa kufanya unakosekana, lakini ile tunasema mwendelezo wa kufanya kile ambacho anaweza kufanya kila siku.
Kwa kile anachokifanya.
Lakini zuri kwa Bruno Gomez ni kwamba anakupa kile kitu kile kile katika kila wakati ambao anapata mechi ya kucheza.
Anakuwa anapata mechi za kucheza. Haya bana, maisha namba 8.
Na kwa kuongezea goli ambalo amefunga Bruno ni goli zuri ambalo mimi nalikumbuka, ni kama goli ambalo Faisali aliwafunga Simba msimu uliopita kwenye robo finali, nusu finali ya kombe la FA.
Mwanza. Ilikuwa nusu finali nadhani Mwanza.
Kabla ya kwenda kucheza na Coastal Union.
Kabla ya kwenda kucheza, kapokea mpira kwao kabisa huko.
Katembea, katembea.
Anatembea, lakini ujue unachokiona walinzi wengi, wachezaji wengi wa Kagera ni kama walikuwa wanatazama labda jamaa anaweza akatafuta shimo akaweka pasi.
Atafanya nini?
Hawakuwa na akili kama jamaa anaweza akashuti. Lakini jamaa kia anavyo dribble,
Anaona kuna goli.
Kama naweza nikajaribu hivi.
yani unajua ile inawezekana. Una dribble inawezekana, jamani sio kweli. Kaeka goli.
Kapiga jiwe.
Na hakuna kitu ambacho kwenye mpira kinatamanisha kama hicho. Yaani unasogea afu unaona, yaani goli unaliona afu unaona golikipa kama anakuja afu anakataa.
Unaitazama.
Unatamani tu kupiga.
Haya bana.
Sema aina hii ya mashambulizi, suluhisho pekee ni kumchezea rafu mwenye mpira.
Kabisa, kabisa.
Umalizane naye.
Otherwise yani hakuna namna ambayo unaweza yani ukawa na ujanja wote kwa madefender kumdhibiti huyo mtu.
Au sio?
Kwa sababu maana yake ukisema usogee uje
Na
Haya.
kumdhibiti huyu, umeshaachia space
Na ukicheza faulo pale inakuwa faulo ya timu.
Unafia timu.
faulo ya timu.
yeah.
Yaani sio ya kwako, inakuwa ya timu unaachia.
Haya bana. Mbali na michezo hiyo ambayo tumeitazama, hizi ni faulu ambazo wanasema unafia timu.
Technical foul.
Faisal kapiga moja, Faisal kapiga moja jana.
Faulo ya timu.
Ile faulo ya timu ile.
Haya bana. Mbali na hilo tuangalie pia mchezo mwingine mkubwa. Azam FC walikipiga dhidi ya KMC wakapoteza kwa kichapo cha magoli 2-1.
Azamu.
Lakini kabla ya hapo walicheza na Tanzania Prisons walipoteza. Wakacheza michezo ya kimataifa, walionekana wana performance ya hali ya juu sana, hasa kwenye mchezo ambao walicheza nyumbani. Kwa hiyo ikawa graph ni kama inaenda tunasema nini, zigzag, sio? Hapa
Inapanda na kushuka.
Inapanda inashuka, inapanda inashuka.
hivi, hapa hivi. Yes, wameanza na Tanzania Prisons imeshuka, kimataifa imepanda, imekuja KMC imeshuka. Na ukiangalia fixture zao zinazofuata sio rahisi. Mfano fixture dhidi ya Simba Sports Club, na wakati huo walitoka kukaza dhidi ya Young Africans. Pengine tuanze kwako Abdullah Mkeyenge. Nini kinawakumba Azam? Au pengine kuondoshwa kwa kocha ambaye amekwisha ondoshwa kunaweza kukafufua sasa na kuwarejesha katika mstari ambao pengine wengi wanautarajia kutokana na usajili mkubwa waliofanya?
Azam bwana wana maswali mengi ambayo hayana majibu. Lakini mimi nikiwatazama katika hizi mechi, tuiweke kando mechi ya nani ya Prison ambao walipoteza.
Naam.
Tuweke kando. Twende kwenye mechi ya dhidi ya wale wa Libya kule ugenini.
Alakdar.
Azam, yani mimi sijui, lakini mimi naamini ni kwanza kule ni swala la injury.
Allah kadari.
Azam walikosa watu watatu ambao ni watu muhimu katika timu.
Key players tena kwenye center back.
Yaani walimkosa Maliku, wakamkosa Amoa. Katika mechi hiyo pia wakamkosa Bryson, nani Sospita.
Sospeter Majana.
Bajana.
Unajua watu ambao ni muhimu kishenzi, kwa sababu tungeweza kuilaumu kiufundi Azam. Labda ilikuwa imekamilika kama labda tulivyoona imekamilika dhidi ya Yanga pale kwenye sare ya 2-2. Walikuja wamekamilika, wapo kina Moa, kina Sospita, wapo sijui kina Sandala, wapo kina Maliku. Unajua
Mtu sana anaweza akakuuliza na dhidi ya KMC vipi?
bado wanasotea hapo hapo. Wanasotea, lakini ndio maana nasema ni wana maswali mengi ambayo hayana majibu, kwa sababu misimu kama miwili au mitatu nyuma tuliamini labda katika eneo la goalkeeping Lina matatizo. Walikuja hapo kina Chigonya.
Amekuja Mlinda Mlango kafuta tuta mbili.
Nani?
Kule nasema hapo umezungumzia habari za mlinda mlango. Nasema amekuja mlinda mlango kafuta tuta mbili kwenye ligi, kafuta tuta moja la Juma Shaban, kimataifa kafuta pia tuta moja ugenini.
Kimataifa kule ugenini. No. Lakini tazama aina magoli yanayofungwa. Yaani ni kweli golikipa, lakini pia tazama hata aina magoli yanayofungwa au yani watu wanapita kirahisi. Tazama hilo Makanga hilo, tazama hilo goli. Ile goli la kwanza nadhani. Goli la kwanza George Makanga ametoa katikati ya uwanja. Hebu tazama. Tazama, tazama. Of course sio goli la golikipa. Lakini tazama ni timu ilivyo shape yake katikati ya uwanja.
Yaani wakati tunazungumza Chazi kwa ameshika tama, Chazi wakati ameshika tama, ameshika nini?
Yaani
Yaani unajua kuna vitu ambavyo Azam, yani of course mwalimu ameondoka, sijui nini kimechangia mwalimu kuondoka. Unajua mkocha na hadi anaondolewa kuna sababu nyingi.
Mechi sita kasare kashinda tatu, kapoteza tatu.
Kashinda tatu kapoteza tatu.
Hiyo yote ondoa. Huyu ni kocha ngapi ndani ya kipindi cha miaka 5?
Cha hapa katikati.
Yani ina maana makocha wengi wamepita. Mimi sitaki kuamini kama makocha wote ni wabovu. Mimi kauli yangu ni moja tu.
Ni kweli, kweli.
Kauli yangu ni moja tu, na kama uongozi wa Azam wanisikia nadhani
Sasa unakuta pengine wanaona kabisa pengine hafikii malengo yao.
no, ndio maana nikasema kitu kimoja.
Washabadilisha kila kitu.
Ngoja kwanza. Shida ya Azam kwanza inaanzia kwa wachezaji wa Azam.
Kwa mantiki gani?
These guys, yani hawa jamaa hawaoni wajibu wa kuvaa jezi ya Azam. Yani hawa feel ile kwamba wanaumia kuvaa jezi ya Azam. Hawaonekani hawa wachezaji kama wanaumia.
Kuna performance Kuna performance.
Na lazima tuwaambie ukweli wa wachezaji kwa sababu ukiangalia ile bao ambalo wamefungwa la kwanza, amezungumza vizuri sana Mkenge. Yani mtazame mchezaji mwenye jezi namba 7 wa Azam wakati ile goli linafungwa. Yani anatembea.
Namba 7 anavaa Ayubu.
Yani mtu anaenda kufunga lile goli.
Ayubu.
Si umeelewa? Yani tazama ile goli. Kulikuwa na Makanga na mchezaji mwingine wa KMC. Lakini mpaka wanakuja kuongezeka KMC wanakuwa wanne ndani ya box. Yaani wameenda kutengeneza uwiano wa namba. Angalia hiyo move ilivyo, wanapoteza mpira Azam. Angalia namna ambavyo wachezaji wa Azam wanarudi kwenda kufanya reaction ku recover na baada ya hilo kupoteza mpira. Watazame wachezaji wa Azam wana ESPD yao, angalia.
Watatu kwa wawili.
3 2 against 3.
Wao wako wengi pale.
Amekuja kuongezeka mmoja.
Mchezaji mwingine anaongezeka huyo Azam 4 against anaongezeka.
4 against 2.
Watazame mchezaji wa KMC, mtazame huyo jezi namba 7. Yaani anakuja kwenda kumkaba mtu tayari ambaye ashaufikia mpira, wakati yeye ndo anatakiwa aone hatari ya mchezaji ambaye alikuwa anakimbia bila
Yanga.
Azam bwana.
mpira. Sio, umenielewa?
Kwa hiyo sasa Chazi, hebu subiri kwanza Chazi.
Shida yangu mimi ni moja, yani kwa sababu gani unajua? Yani kama wachezaji wako committed na timu, kama wachezaji hawaoni, hawafeel mzigo wa kubeba jezi ya, yani kuvaa jezi ya Azam na kuipigania Azam,
Ni ngumu kutoboa. Ile mwana kanichekesha.
tunaweza tukamleta hata Pep Guardiola katika hii timu na bado akafeli. Kwa sababu wale ambao wanatakiwa wafanyie kazi mpango wa mwalimu hawawajibiki.
Chazi sasa hapo hapo umeshatoa manili. Wafanye nini sasa?
Ndio maana nikasema mabadiliko yanatakiwa yaanzie kwanza kwa wachezaji.
Ambao washafanya kila kitu.
Wamefanya sajili za maana.
Yaani mwisho wa siku, yani swala sio sajili. Unasajili mtu ambaye tayari naye anakuja anaingia katika utamaduni ule ule wa
Uliopo.
sio, unanielewa? Hawa Azam wao utaona mechi na Simba.
Wataamka au watalala.
Yaani mechi na Simba atakapokuja kucheza utakataa kabisa kwamba ndo Azam walopoteza na KMC au ndo walopoteza na Prison.
Walopoteza na Prison.
Manake hawa wanachagua mechi hawa wachezaji. Yaani kuna mechi ambazo unaona kabisa Azam wanapambana na kuna mechi ambazo wanaona hii kawaida tu.
Sasa samani, unaona iko unachokizungumza Chazi? Labda of course mimi mwenyewe naamini Azam atakuja amereact katika mechi dhidi ya Simba.
Alhamis.
Tunaposema hivi au na tutakachokwenda ukiona, ina maana kipo ambacho kinawasukuma wafanye hivyo dhidi ya Simba ama dhidi ya Yanga, na kipo ambacho hakiwasukumi dhidi ya Tanzania Prison na dhidi ya KMC.
Nini hicho?
Commitment ya wachezaji.
Commitment ya wachezaji.
Yeah, wachezaji wanatakiwa kuwajibika zaidi.
Kwa shida ndio iko hapo.
Na mimi kwa mfano nikiangalia mechi ambazo Azam amecheza kwenye huu msimu, Azam FC imeonekana kuswitch kwenye mifumo ya kiuchezaji na wanatumia miongoni mwa mfumo ambao unaweza kuwa ni rafiki zaidi kwa timu yoyote kukabiliana nao.
Azam bwana, si Azam.
Yaani mfumo ambao Azam wanatumia ni mfumo rafiki zaidi kwenye kubalance team, kwenye kuona kwamba kila mchezaji anatimiza wajibu wake. Lakini kuna maeneo ambayo kuna baadhi ya wachezaji unaweza kuona kama commitment yao inakuwa ni ndogo zaidi. Unajua reaction ya kwenye mpira wa miguu unatakiwa kufanya kwa uharaka zaidi na kuweza kung'amua kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea baada ya muda ambao utaupoteza wa mpira. Lakini pia pale ambapo timu inapata nafasi, Wewe kama mchezaji unatakiwa kujicommit kwamba natakiwa kutumia hizi nafasi kwa ajili ya kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Ukiangalia kwa Azam jinsi ambavyo timu inacheza, kuna mazingira ambayo wanasema hawa wachezaji mbona ni kama wanaenda kwenye mechi wamerelax sana, yani very easy, hakuna ile hali kwamba mchezaji anatakiwa kupambana zaidi.
Kwa wafanyaji wapigwe pressure au kwa sababu mashabiki wa timu zingine kama pengine Simba, Yanga.
Mashabiki wanao, yani sasa hivi sidhani kama issue Azam sasa hivi wanaweza kusema eti sisi ni timu yetu haina pressure mashabiki na nini.
Sawa, sasa pengine wao mashabiki hao wapigi pressure kwa sababu timu zingine hizi
Wapo kina Manyanya, wapo
Mashabiki
tunaona.
Yaani
kina Seti Mjovu.
wao wenyewe wachezaji,
Kennedy, unajua wakati mwingine tusiwalaumu mashabiki. Azam ilicheza na Prison, uwanja ulikuwa na mashabiki.
wala hata kuwa na mashabiki.
Yaani hapo napo Prison walivyoshinda, maana walishinda kwa sababu ya mashabiki. Wewe ni mchezaji wa mpira, unalipwa mshahara, unalipwa posho, unakaa pazuri.
Determination.
Yaani kazi yako wewe hiyo ndio ilokufanya upate hizo hela. Kwa hiyo lazima uwajibike kwa hiyo kazi yako. Ukiutazama mchezo wa Azam na KMC, baada yani ilikuwa kama ndio KMC wamefungwa. Sio, umeelewa? Yaani KMC anaongoza 2-1. Yaani hatujapata tu data za muda za distance ambayo kila mchezaji kakimbia. Lakini KMC walivuja jasho sana hii mechi, utazani wao ndio walikuwa wamepoteza.
Hiyo mechi Chazi
Lakini
Haya bana.
na kuunga mkono kwa sababu ile mechi inaisha.
sio, umeelewa?
Kwa ufupi tu ni mapumziko.
Ile mechi inaisha. Ile mechi inaisha, wachezaji wa KMC kila mchezaji kadondoka alipokaa. Yaani pale pale mechi imeisha, imepigwa filimbi. Kila mchezaji kadondoka, yani ameshatoa jasho lake lote kwenye uwanja.
Kwa maana work rate ilikuwa kubwa sana. Haya bana, lakini
Yaani work rate yake uwanjani ilikuwa ni kubwa. Lakini pia Kennedy, unajua nilikuwa nakuambia kuhusiana na issue ya mpangilio wa wachezaji kwenye kiwanja.
yes.
Mpangilio wa wachezaji ambao Azam wanakuwa nao kwenye kiwanja. Kwa nini ushindwe kupata matokeo? Kwa sababu kwenye eneo la kiungo wa chini kwa mfano anakuwa na watu wawili ambao wanatakiwa kuwajibika zaidi kwenye mabadilishano ya kuchukua mpira pale ambapo unapotea.
Unazungumzia momenti mbili za mpira, si ndio?
Yes, pale ambapo timu
Tutakuja kulizungumzia hilo, twende kwanza break tukameze fundo la mate. Michael Hyera anataka amwage madini, lakini kukumbushe pia tukirejea kutoka mapumziko haya tutakuwa na mjadala pia kuhusiana na mchezo hapo jana Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Michael Hyera, lakini pia Abdullah Mkenge pamoja na Charles Abel. Usiondoke, ni dakika 90. Yes, shukran sana kwa kuendelea kuichagua Azam Sports 1 HD. Kipindi hewani ni dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses. Kubwa hapa tunaangalia yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Wiki iliyotoka kumalizika michezo mingi sana ilipigwa, na kabla tujakwenda mapumziko tulikuwa tukiutazama mchezo kati ya Azam FC dhidi ya KMC. KMC wakiwa wenyeji wa mchezo huu, ambapo KMC walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1, na nikakwambia kwamba tutakuja pia kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Kwa ufupi, Michael Hyera alikuwa anamalizia kuzungumzia mchezo kati ya KMC dhidi ya Azam FC.
ya kitu ambacho nilikuwa na kigusia ni kutokana na kile ambacho nakiona kwenye mpangilio wa wachezaji wa Azam jinsi ambavyo wanacheza mechi zao. Kuna maeneo ambayo nafikiri wanatakiwa wenyewe kuwa bora zaidi. Yaani quality ya wachezaji ambao wako kwenye maeneo na kile ambacho wanakitoa, mimi bado binafsi yangu sioni kama amekuja kutoa kile kitu ambacho yani kwa jinsi ambavyo
Kwenye moment gani hasa kwenye zile mbili kubwa, timu inapokuwa na mpira na timu ambapo haina mpira?
ya timu hasa kwenye kuzuia, kuna wakati ambapo unaweza kuona kuna makosa ambayo yanafanyika kama ile ambalo lilifanyika kwenye mechi dhidi ya KMC na timu ikaadhibiwa. Lakini mostly eneo ambalo mimi nafikiri wanatakiwa kuliboresha zaidi na zaidi ni kwenye ile eneo la final third, kwenye ile eneo la 14. Unajua kwa mfumo ambao wanaotumia, ukishatoa wale viungo wawili wa chini ambao wanatumia kama wachezaji wa kukaba, mtu ambaye anakaa pale juu ndio ambaye anatakiwa kuwa na ubunifu mwingi zaidi. Lakini unamwangalia Tepa Edinho, ukimpa nafasi atoe kile ambacho unategemea kukiona. Eneo hilo pia nafikiri hata Ibrahim Ajibu angeweza kufit vizuri na kutoa kitu kizuri, lakini mwalimu anaopt kutumia wachezaji ambao sifikiri kama anaweza kaa kwenye hilo eneo
Haya bana. Kinachoendelea hivi sasa ni mchezo ambao unauona hapo, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ulipigwa hapo jana Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Ni dabi ya 5 ya 6 inamalizika kwa bila bao. I mean bila, kwa sare ya tano kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sahihi. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimetokea kwenye huu mchezo ni performance ambayo ilionyeshwa na timu zote mbili, na pengine kiujumla, kwanza tuanze kwa kutazama mchezo kiujumla.
kwenye mechi za ligi kuu.
Charles Abel, game ya Simba na Yanga inamalizika kwa sare na kila upande unaonekana walau kile kilichotokea wameshukuru kilichotokea. Dabi za hivi karibuni ni kama zinapungua ile piga nikupige. Ndi ubora wa kila timu amna inavyojiboresha, ama kihoro, unaelewa maana nikisema kihoro, wasiwasi ambao kila mmoja ametoka nao kwenye michezo iliyopita.
Simba Sports ametoka kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, maanake ameingia kwenye mchezo huu kwamba nilichokifanya kule inabidi nikionyeshe pia kwenye mchezo huu. Wakati huo pia Young Africans wametoka kuondoshwa kwenye ligi ya mabingwa, na wao wanasema kwenye kile ambacho kilitokea nitakiwa ni prove kwamba hakikutokea kwa makusudi.
Mimi nadhani hizi pamoja na kwamba yani sijui labda niseme nini, mshindi hapatikani kwenye hizi mechi, lakini hizi ni mechi bora sana za dabi kwa kipindi hichi.
Kwa kipindi cha hivi karibuni.
Ya, kwa sababu kwanza ubora ni namna gani ambavyo timu zinajiandaa kuelekea katika huu mchezo.
Ubora uko wapi?
Ukitazama namna ambavyo timu zinacheza, namna ambavyo mabadiliko ya hizi timu wanavyofanya ndani ya uwanja, lakini hata wachezaji wanavyocheza, wanavyofanyia kazi mbinu za walimu wao, unaona kabisa ni kwa namna gani zimekuwa ni dabi za tofauti. Unajua zamani ilikuwa ni dabi ambazo timu ilikuwa na hata wenyewe, yani mpaka ikafikia hatua mtu anakuambia tu mechi za Yanga na Simba sio lazima ucheze vizuri, sio, umeelewa? Lakini sasa hivi tunaona, yani mimi kuna kauli nilisema kwamba tunaondoka katika ile kusema kwamba dabi ni mchezo, yani sijui niseme, yani kutoka kusema dabi ni matokeo tu, yani dabi tunaondoka katika yani tunaondoka kusema timu mbovu
Ni classical match.
Yaani unaweza ukawa bora muda huo afu ukaenda kwenye mechi ya dabi ukacheza vibaya, na ukawa
inaweza yani na ukapata
Yes, na kulikuwa kuna hiyo
mbovu kwenye mechi ya dabi ukapata matokeo.
yani tunaondoka.
misemo kwamba dabi haina mwenyewe, pengine yoyote
Haina mwenyewe.
Yani tunaondoka, na ndio maana sasa kila timu inajikita katika kutengeneza ubora, kwa sababu katika miaka hivi karibuni hamna timu ambayo ilikuwa iko ina mwenendo mbovu au haiko vizuri ikatamba kwenye dabi.
anapasuka.
Yani inawezekana ikashinda, lakini struggling iko ni tofauti. Kwa hiyo tunaona ndio maana hivyo, lakini kwa maana ya mvuto, kwa sababu ya kukutana mara kwa mara kwa hizi timu, ndio maana unaona kama labda dabi inaanza ile kwamba watu, yani watu wanazishuhudia sana dabi. Unaweza kukutana naye mwaka mmoja dabi hata 4 au 3 zinakutanika.
Kuna hili goli kuna hili goli hapa Abdullah Mkeyenge anafunga Augustine Okrah, na pengine ngoja nitoe kwanza mfano nisimame kabisa. Unapokuwa unazuia golini, si ndio? Ukijaribu kuangalia namna ambavyo Djigui Diarra alikuwa pale, sheria za tunazisoma kila siku mitandaoni siku hizi zipo. Mshambuliaji anapokuja mbele yako umekaa hivi, basics hizi kwenye goli, si ndio?
Basics.
Unaposogea mbele ndo ambapo unampunguzia ukubwa wa lango, si ndio? Anaona dogo. Ukiwa upande ambao ni upande aidha wa kushoto au wa kulia wa lango lako, mpinzani ambaye mshambuliaji anatokea upande huu, basics zinavyosema, si ndio? Kwamba kama mpira unaumfuata una uwezo wa kukuta asilimia 100, una uwezo wa kwenda.
Au kama uwezi
Lakini yes, kama ni 50-50, kama ni 50-50 au hauwezi, rule ya kwanza ni kwamba unatakiwa ubane engo ambayo upo.
kwenye engo.
Alichokifanya Diarra kwenye goli ambalo anafunga Augustine Okrah ni sahihi au pengine tumsifu mfungaji?
Sio sahihi.
Kwa nini?
Umeelezea vizuri. Alipaswa kufanya vitu, alipaswa kuchagua vitu kimoja kati ya viwili. Either yani atoke haraka kumkimbilia Okrah ama abane katika mwamba wake pale.
Engo ambayo alikuwepo.
Lakini ujue kitu kingine, ujue Kennedy na Chazi na Michael pia hata Diarra sidhani kama alitarajia ule mpira utakuwa na hatari ya namna ile, kwa sababu Chama amepokea mpira, ana watu watatu wamemzingira, akapiga pasi ambayo sio rahisi, yani kwa mchezaji wetu mwingine pale angetakani labda yeye mwenyewe ajaribu kushuti, na kuna msitu wa watu, ni kitu kigumu. Kwa pia hata ufikiriaji wa Chama pia ndio umekuja kumsababishia matatizo Diarra, akashindwa kufanya ambavyo alipaswa kufanya. Lakini kama labda Chama angekuwa labda angeweza kujiuliza mara mbili mara tatu nini afanye, Diarra angeweza kufanya hicho ambacho Kennedy wewe umekifikiria.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia pengine Michael Hyera, ni kweli kwamba pengine kuwa kuna changamoto kidogo ama kuwa kuna shida kwa upande wa Diarra kwa maana ya kuanticipate na kupiga hesabu sahihi kwenye mpira aliokuwa unaofuata.
Mimi nafikiri kwangu Djigui alifanya vitu vyake ambavyo alikuwa anatakiwa kufanya kama golikipa, lakini Okrah alifanya vitu ambavyo alikuwa anatakiwa kufanya zaidi kama mtu ambaye anatakiwa kufunga.
Kama mshambuliaji.
Yes, kwa sababu ukiangalia ule mpira baada ya ile counter attack kupigwa, mtu ambaye alikuwa na kasi zaidi na kwenda kufikia ule mpira alikuwa ni mwenyewe Augustine Okrah. Angalia jinsi ambavyo huo mpira unaondoka kwenye point ya kwanza, na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanategemewa zaidi kuupata ule mpira alikuwa ni mwenyewe Augustine Okrah. Maybe kitu ambacho ingeweza kufaidika nacho Djigui Diarra kama Okra angekosea kwenye touch yake ya kwanza.
Na alikosea.
Ya kama angekosea, alikosea lakini haikuwa sana.
Na alikosea, ilikuwa ndefu.
Yaani makosa manake yani hakwenda mbali, yes.
Alipokosea first touch, mpira haukwenda mbali sana, lakini alishakosea kwenye first touch.
Lakini kama ule mpira ambavyo Okra anaupata, ile control yake ingekuwa hajaweza kumudu ule mpira, angefaidika zaidi Djigui Diarra. Na tufikiri leo hii huo mfano ambao alikuwa unatoa hapo ungetoa kwa kumpa credit Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Yaani huo mfano kama ile touch, angalia hii hapa pasi. Hiyo touch ya kwanza umeona?
Umeona?
Umeona mpira ulivyokuwa unaenda?
Tap.
Aliyekuwa anaenda kupata faida ile touch alikuwa ni Djigui Diarra. Lakini utatakiwa kurudi tena kwa Okra. Kwa baada ile touch kuwa yeye amepata ule mpira receiving yake ya kwanza, mpira ukwenda mbali na yeye akaenda akawin yeye mwenyewe.
Kwa wakati tunamzungumzia Djigui Diarra, tusifu pia ubora wa Augustine Okra.
Yes, Okra pia alifanya kitu ambacho kwa mchezaji wa mpira wa miguu ile sharpness, yes, ambayo unatakiwa kuwa nayo kwenye mazingira kama yale, ndicho ambacho alikuwa anaweza
Bora. Mshambuliaji hasa.
Lakini Kennedy
kukifanya. Kwa hiyo
Haya, Abdullah. Yes, Abdullah pia.
licha kumsifu Okra kwa kufunga goli zuri, lakini pia kwa upande wangu mimi jana ni yeye pia aliyenyima Simba ushindi, kwa sababu tazama hiki ambacho alikifanya yeye, ameona alichokifanya Chama dhidi yake.
Na hichi ndio nilikuwa nataka sasa ukizungumzia pengine wakati unamzungumzia pia yeye. Chama anatoa pasi ambayo kwanza haikuwa nzuri aliopewa, kaifanya nzuri, katoa mgongoni.
Ndio. Yes.
Hiyo ndio sifa ya Mido. Mido naambiwa inabidi unipe mbovu nikupe safi.
Upewe nzima.
Ndio Mido.
Sasa tazama yeye Chama alichomfanyia, lakini yeye Okra kwa mastaajabu ya wengi alishindwa kufanya hivyo dhidi ya wachezaji wenzake. Kuna nafasi mpira alipata, kuna mbele yake kushoto kwake kuna Chama.
Haya, ya Okra hii hapa. Hii hapa.
Tazama.
Kwanza,
Kushoto kwake kuna Chama huyo hapo, kulia kwake kule ameenda Fili.
pili.
Tazama.
Kwa mujibu wa kuna mtu mmoja huwa anapost mitandaoni humu. Nimeona amepost mazungumzo yake na Augustine Okra. Na katika mazungumzo anasema kwamba Augustine Okra amekiri kwamba anafanya kila kitu anachokifanya ni kwa maslahi ya timu. Sema ilitokea bahati mbaya, hakumuona Chama. Wewe hapo unaona hakumuona kweli kwa namna ilivyokuwa?
Sio kweli bwana.
Na wanasema unapokuwa katika 90% za kufunga au 99% za kufunga, lakini kuna mwenzako katika 100% za kuscore, mpe ambaye yupo katika 100%.
99 kuna mtu kwa 100%. Mpe mwenye 100.
Hii ya Chama umeona, hii ya Okra, Chama yuko kushoto kwake. Umeona? Hii ya Okra, Chama alikuwa kushoto kwake. Wakati ile ya Chama ambayo Augustine Okra amefunga, hii Okra alikuwa mgongoni kwa Clatous Chota Chama.
Yuko mgongoni.
Au pengine ni positions, kwa sababu wakati mwingine bana mido mido tu bwana.
Hapana, yani ile ilikuwa ni selfish, ilikuwa ni uchoyo tu.
Ni selfish.
Binafsi.
Mkenge yuko sahihi kabisa.
Okra anavyosema hivyo sijui na huyo jamaa yake sijui ametetana, ni uongo tu. Hapo amejifikiria zaidi yeye kuliko kuifikiria timu.
Yeah.
Kwa sababu mimi nikwambia kitu. Akifunga goli Okra, imefunga goli Simba.
Yeah.
Akifunga goli Chama, imefunga goli Simba. Sifa inabaki kuwa kwa timu. Yaani sifa kwenda kwa mchezaji moja kwa moja inakuja ni baadaye. Lakini sifa inaanza kuwa kwa timu kwa sababu tazama Chama yuko peke yake. Na mimi nakwambia kama mpira huo wa Okra angekuwa nao Chama, amini usiamini, lile ni goli.
Okra pale alikuwa
Alafu pia hata hivyo engo ambayo alipeleka ule mpira ilikuwa ni engo ngumu ambayo tayari Diarra alishaipunguza.
Yaani kama Okra angekuwa Chama na Chama angekuwa Okra.
Yaani tayari kuna watu.
Hey.
Yaani mimi ningemuelewa Okra kama angepiga engo ya huku mpira kwa gonga mwamba ukatoka engo ya kule.
Sio kule.
Lakini engo ya huku ilikuwa ni engo ngumu ambayo Chama yeye ndo alikuwa angempa Chama. Maana Chama alikuwa analiona goli kwa mapana makubwa kuliko yeye.
Kuliko yeye. Haya bwana, Chama mwenyewe tukaona kanyosha na mikono alivyomaliza hapo bwana, ilikuwa hapa bwana.
ameitaka kabisa. Yaani Okra alishindwa kutumia makosa ya walinzi wa Young Africans.
Na hapo hapo kwenye walinzi wa Young Africans, Michael Yero utazungumzia hili.
Ya, kwa sababu
Kwa kiasi kikubwa Simba Sports walikuwa wanashambulia sana upande ambao Juma Shabani anacheza. Wale anticipate nini?
inawezekana kuna kitu ambacho walikuwa na mpango nacho. Unajua
Au sijaona sahihi
Na
upande
Mkenge? Naona umecheka.
hajavuka mstari jana.
ya au kwa sasa, yani
Naona umecheka au sijaona sahihi?
Naongezea hajavuka mstari wa katikati kuja mbele kushambulia.
nakuelewa kwa sababu upande ambao yeye alikuwa anacheza ndio upande muda mwingi hata ile goli la Augustine ambayo alifunga lilitoka kwenye upande wake.
Aha.
Kwa nini? Kwa sababu Augustine ni mtu mwenye kasi. Mmoja kati ya wachezaji ambao nilikuwa nategemea pia kuwa hatari zaidi kwenye mchezo wa jana alikuwa ni pamoja na yeye, na pili ambaye jana kuonesha ukatili sana kwenye lango la timu pinzani. Lakini kwa nini alichagua ule upande? Moja kati ya sifa ambazo anazo Juma Shabani ni ubora wake pale ambapo anakwenda kushambulia zaidi kuliko anavyokuja kuzuia. Ana quality ambazo zinatofautiana kwa namna moja ama nyingine. Kwa akaona kwamba moja kati ya kitu ambacho pia ni weakness, kwa sababu unavyocheza na timu pinzani kama mchezaji unajua naenda kucheza kwenye position gani. Kama unapata nafasi ya kuangalia wapinzani wako, unatakiwa uangalie weakness yao. Moja kati ya weakness ambayo Juma Shabani anayo ni kutokuwa na speed.
Kasi.
Augustine Okra, moja kati ya ubora wa kwake ni kuwa na speed.
Ubora.
Kwa akaona kwamba ubora wangu na udhaifu wake vikienda vikikutana uwanjani mimi ndo nitawini. Kwa alichochagua ni kwamba niende ule upande kwa sababu mimi na speed na control naweza kupiga, naweza nikawa na faida against yeye ambaye ana control lakini ana speed.
Okay.
Kwa mimi nitakapokuwa na speed nitakimbia zaidi, nitaenda kwenye maeneo ambayo atakuwa ni hatari, nitatumia hiyo nafasi.
Afisa peke yake walikuwa wanaenda kote, wakina Chama wote wanajazana huko huko.
Yes, walikuwa wanaona jinsi ambavyo wanaweza kwenda. Lakini nilikuwa nazungumzia kuhusiana na hiyo nafasi ambayo Augustine Okra aliwapa furaha Simba kwa muda mfupi, lakini amewanyima Simba furaha kwa muda mrefu. Yaani ingekuwa ni furaha ambayo leo hii ingekuwa inaendelea.
Kwa Simba Sports.
Angalia ule mpira ambavyo unakwenda, kwa sababu mpira ni mchezo wa matukio. Ukiangalia jinsi ambavyo wanaenda kushambulia, mabeki wa Young Africans, kosa ambalo walifanya kuanzia kwa Juma Shabani, Dickson Job pamoja na Yannick Bangala, wote walikuwa wameenda kuhamisha akili zao.
Na Aucho pia alienda akaongezeka pale.
Yes, akili na mwili wao ulienda kuhamia sehemu ambayo kuna mpira, wakasahau kukaa kwenye sehemu ambayo mpira unaweza ukaenda. Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na basics za goalkeeper, basics za mlinzi. Mtu hatari kwenye mpira wa miguu hata ukikutana na kocha ni yule ambaye hana mpira.
Ni yule ambaye hana mpira.
Yaani hapa mtu hatari zaidi alikuwa ni Chama na Pili.
Chama na Fili.
Kwa hiyo Chaji alikuwa anagusia kitu kimoja kwamba wewe ukiwa kwenye asilimia 99 kuna mtu atakuwa kwenye asilimia 100. Asilimia 100 pale yuko nazo Cletus. Kwa hiyo unaweza kuona mabeki wa Yanga tayari walikuwa wamefanya kosa la kiulinzi kwamba tumeconcentrate na mtu ambaye anakuja na mpira kuliko concentrate na mtu ambaye yupo kwenye position ya kupata huo mpira.
Yupo kwenye position ya kupata mpira.
Tena kizuri ni kwamba Chama alichokifanya alikuwa anakimbia na kuomba nafasi. Hao ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kukuta duniani. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba kosa la Okra ni kwamba umepata hiyo faida kwamba walinzi wote wanakufuata wewe, then kuna mtu ambaye yupo kwenye position nzuri zaidi, walinzi wote wamekuface wewe, unashindwa kumwekea, angeweza kupata kitu ambacho ni kizuri.
Umeshindwa kumtengenezea nafasi. Haya bana, shukrani sana Michael Yera. Kutoka hapo tuhamie kwenye goli la pili kwenye mchezo huo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, goli la Stephen Aziz Ki la tuta, no, brother, so tuta ni mpira wa adhabu kwa maana ya foul, ipigwa kama tuta ile bana, unajua pigwa nzito heavy, imenyoka kama rula. Haya, kulitokea tukio la foul kwenye huu mchezo na Stephen Aziz Ki akapiga hiyo foul na ikanyoka moja kwa moja na kulevel scoreboard kabla ya half time, kwa maana ya kwamba kabla ya kwenda kwenye mapumziko. Nianze na Abdullah Mkeyenge. Ni ubora wa mpigaji Stephen Aziz Ki kwa kuchungulia ile engo na kuweka mpira pale, ama pengine kulikuwa kuna shida kwenye ukuta uliopangwa, ama pengine kwa kipa pia kulikuwa kuna shida kwenye goli hili?
Ni ubora mpigaji.
Stephen Aziz Ki.
Tazama marejeo ya video baada ya kutokea hiyo faulo.
Hiyo hapo. Hiyo hapo. Naona
Tazama katika benchi la Simba nini ambacho ulikuwa unakiona. Ulikuwa unamuona Erasto ambaye ni kama anaomba hivi, Kapama naye anaomba, unajua? Hii golikipa, no, mpigaji wa faulo akiwa analitazama goli, yani umbali sio mrefu hapo.
Hapo hiyo
Yani kuna asilimia kubwa kuwa goli. Kwa hiyo kwangu mimi sina ambaye napaswa kumlaumu.
tumsifu mpigaji.
Siwezi kumlaumu walinzi wa Simba waliopanga ukuta, siwezi kumlaumu mlinda mlango wao Aishi Manula. Kubwa ninachopaswa kufanya ni kumsifia Aziz Ki, ametenga mpira
Stephen Aziz Ki na ameona pala sahihi pa kuweka.
na kupeleka mpira pahala sahihi basi.
Charles Abel, wewe uliona nini kwenye hiyo foul?
Credit kwa mpigaji. Mimi nampiga pongezi mpungaji, ingawa lazima nimlaumu Mzamiru.
Pongezi kwa mpigaji. Mzamiru Yassin, kwa nini?
Yaani hakukuwa na sababu ya kucheza rafu ile eneo lile, kwa sababu tayari Jonas Mkude anakuja kukupa backup. Yaani anakuja kukupa cover, yani anakuja kukupa support ya kumdhibiti mtu ambaye anakwenda kucheza ule mpira.
Miongoni mwa principles za kuzuia hamtakiwi kutegeana kwamba atapiga huyu au ataenda huyu. Pengine hiyo ilimtuma.
Sio kucheza rafu sasa. Yaani kulikuwa na sababu gani pale ya Mzamiru kucheza rafu? Labda uniambie, kwa sababu ule mpira ulikuwa ni 50 kwa 50. Yaani Mzamiru hakucheza, yani hakudili na mpira kama umeangalia tukio. Yeye amedili na nani?
Na Aucho.
Na mchezaji mwenyewe.
Labda hata ukirudia foul kwenye
Michael Yera, pia unakiona hicho walichokiona wakina Charles na Abdullah?
Kwenye upigaji wa faulo au kwenye
Tukio lenyewe la faulu, wewe umeona nini? Au tumsifu mpigaji?
faulo, kwenye upigaji Aziz amefanya kitu kikubwa sana kwa sababu subiri kwanza nimalize.
Sana. Mimi kuna kitu cha tofauti nimekiona.
Wakati ile faulo inatokea pale nje, Abdullah alikuwa anamtajia Erasto Redinyoni.
Erasto.
Erasto ndio specialist kwenye mambo kama yale. Yaani Erasto kwenye maeneo kama yale ni mmoja kati ya watu wakatili sana ambao anaweza akafanya chochote kwenye mechi ya mpira wa miguu, kwa sababu ni maeneo ambayo ameamua mechi nyingi kutokana na mpira kama ile. Baada ya ile tukio kutokea, Erasto ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anajua kabisa kinachokwenda kutokea hapa ni kitu kibaya kwa upande wa timu yake.
Ni kitu gani?
Ndio maana alikuwa anashika kichwa, anajua kabisa hapa.
Kwa hiyo mwisho wa siku
Umeona anavyowaza Erasto. Huyu ndio mchezaji ambaye anajua sana kupiga faulu.
yes.
Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba baada ya ile tukio kama Young Africans wana mtu ambaye anajua kutumia hizo nafasi, lile itakuwa ni goli.
Specialist.
Kwa hiyo utampa sasa credit baada ya hapo, utamsifia Aziz kwa sababu alitumia hiyo weakness ya Simba kwenye ukuta na weakness ya Manula kwenye positioning ya kwake kuweza kulipata hilo goli.
Ni goli. Kwa hiyo unamsifu mpigaji. Haya. Haya. Mimi naona tofauti kidogo na pengine labda sijui kwa niwaelekeze vizuri, nisimame na kusimama.
Ni kweli.
Tunafungua kipindi upya sasa.
Haya.
Tuendelee.
Principle ndogo tu za hizi tunazisoma kila siku mitandaoni zipo. Yes. Inapokuwa imetokea tukio la foul, eneo ambalo kipa anatakiwa kuweka ukuta kwenye goli lake linatakiwa liwe second third, walau ile one third inayobaki yeye ndo akae, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu huko
Mnakubaliana na mimi?
Ndio.
sonakaa ukuta.
Yes, mnakubaliana na mimi?
Wala tukupingi katika hilo.
Kwa hiyo
Yaani hapo kwa lugha nyepesi ni zile mgawanyo wa vipande vile.
migawanyo ya vipande vile pale kwenye goli, kwa maana yake kwenye second third kule aweke ukuta, ile one third inayobaki akae yeye, si ndio?
Sawa, sawa. Ndio.
Aishi Manula alipanga ukuta vizuri kabisa.
Unazungumzia robo tatu, sio?
Yes, yani kwamba kule kwenye robo tatu kule aweke ukuta, moja ya tatu
One third bwana, si moja ya tatu kaka.
Aseme sasa moja ya tatu wanatuchanganya.
aweke ukuta. Yes. Kwa kule kwingine kunakobaki ndo akae yeye. Si umeshaelewa?
Ndio, ndio.
Aishi Manula alipanga ukuta vizuri kabisa. Watu kama wanne hivi, si ndio? Upande wa kushoto, si ndio? Na goli alilokwenda kuchungulia wakati anapanga ukuta ni goli la kushoto, si ndio? Mwamba wa kushoto, si ndio?
Ndio.
Yeye alienda kukaa wapi? Alienda kukaa katikati, si ndio?
Ambapo katikati kwenyewe alibana zaidi kulia.
Ambapo katikati kwenyewe alibana zaidi
Alibia zaidi kulia.
Alibia zaidi
kushoto ambako amepanga ukuta.
Alibia zaidi kulia.
kulia, ngoja irudiwe
Alibia kulia.
Subiri kwanza.
hapo ali.
No, subiri sana nimalize afu tutamaliza.
Hebu maliza kwanza.
Bado tumekubalia katika hivyo vingine, lakini kwenye hilo
Subiri, subiri kwanza.
Hii hapana.
kwanza, hiyo hapana.
Subiri kwanza.
Alibana zaidi kulia, ngoja irudiwe faulu.
Alibana wapi zaidi? Subiri kwanza sasa nimalize, sawa? Haya, amepanga ukuta. Alipokwenda kusimama na upande ambao ameweka ukuta, upande ambao ameweka ukuta aliacha nafasi ndogo zaidi kuliko upande ambao ukuta hakuna. Na ndio upande ambao Aziz Ki aliona hiyo engo na kuweza kushambulia kule, si ndio? Kosa liko kwa nani?
Hamna kosa, ubora wa mpigaji.
Hamna kosa. Tuletee video. Subiri kwanza. Tuletee video mtozi.
Ndio hii.
Foul ni hii hapa, si ndio? Ngoja niwaonyeshe jambo labda ambacho mimi nilikiona kwa mtazamo wangu, ambacho mimi nilikiona kwa sheria hiyo.
Na katika mtazamo wako huo huo, kumbuka
Foul ni hii hapa, subiri kwanza sasa. Anaenda kupanga kwenye mwamba wa kushoto, si ndio? Nguzo ya kushoto. Anapanga ukuta wake hapo, anauchungulia.
Alafu anakuja wapi?
Subiri sasa, ndio tunakuja hapo. Kuna sehemu mtozi atanigandishia hapo. Anakaa mwamba wa kushoto, subiri kwanza, subiri
Hapa tunakuja kubishia, tunakuja kwenye kusimamaji.
Ona
kwanza nimalize.
Mama
Subiri
anapokuja kusimama.
amesogea kulia, anakuja katikati.
kwanza nimalize. Anakuja kusimama hapo katikati.
Sio katikati.
Space
Atakapofika
Katikati kagamia kulia.
Stop, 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 stop.
Haya.
Stop hapo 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 hapo.
Hapo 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 hapo.
Hapo hapo.
subiri kwanza.
Kabana wapi yule?
Inarudia tena. Simama, subiri kwanza
Kabana wapi yule?
basi pale unarudi nyuma kidogo tu utaona.
Charles. Itastopishwa vizuri. Hapa ambapo mpira unapigwa. Stopisha hapo. Okay, naona ameshindwa kustopisha mtozi. Hapo. Rudisha nyuma kidogo.
Huko mbali. Huko ulikuwa shaingia.
Ukijaribu kuangalia, subiri kwanza. Ukijaribu kuangalia kwa namna ambavyo tukio lilikuwa, eneo ambalo alisimama Aishi Manula ilimbidi atembee hatua mbili mpaka kwenda kuukuta mpira ulikokuwa. Manake yeye alikaa nyuma ya eneo ambalo amepanga ukuta.
Sio kweli hakusimama nyuma ya sehemu ulipopanga ukuta kwa sababu gani?
Sio kweli. Tena
Ngoja irudie.
Ngoja kwanza.
uzuri video imetuletea,
Ngoja irudie.
Uzuri vile umetuletea.
tumeona.
Wewe umesema kwamba yule alibana upande upi?
Ngoja irudie.
Aishi.
Ngoja irudie video after. Subiri kwanza, ngoja irudie video. Unajua kuna jambo mimi labda pengine mimi labda naona vibaya. Ngoja kwanza irudie foul, sawa?
Mtoza turudishie wakati Aishi ashamaliza kupanga ukuta.
Ili pigia foul. Amesimama.
Anavotembea.
Kabla sio kutembea. Alipopanga ukuta, aliposimama kabla ya ukuta hujapigwa.
Kabla tuta hiyo mpira hujapigwa, si ndio?
Faulu hajapigwa.
Hapo.
Faulo hiyo hapo.
Hapo.
Ukuta anapanga yule Aishi.
Haya. Huu hapa mpanga. Ukuta upo wapi? Kushoto, si ndio?
Ukuta upo kushoto, engo ya kushoto ishazibwa.
Kushoto
Hii hapo.
Aishi anapanga, anamalizia kupanga ukuta wake hapo sahihi.
Amezuia. Yes.
Anarudi.
Anakuja huyo huyo huyo
Anarudi.
Anarudi.
huyo huyo.
Hapo
Manake
Anarudi.
Tupa
Ngoja kwanza.
kasimama hapo.
picha nyuma, tupa picha nyuma.
Subiri kwanza.
Picha ya nyuma.
Subiri kwanza. Hapo hapo.
Haya, hapo
Hapo hapo hapo hapo hapo hapo.
Yes, hapo hapo. Subiri kwanza, hapo
Hapo
hapo, hapo hapo.
hapo. Hapo hapo.
hapo hapo hapo.
Stopisha hapo. Sawa? Hapa aliposimama.
Goli sehemu gani kaliacha eneo kubwa na sehemu gani
Subiri sasa.
mjadala
Subiri
kapanga eneo dogo?
nafikiri ungeanzia hapo.
kwanza. Subiri kwanza. Hapa kabla mpira hujapigwa. Angalia Stephane Aziz alipo na alipo Aishi Salum Manula. Kabla mpira hujapigwa.
Space kubwa ile ya
Subiri kwanza. Space kubwa ameiacha upande ambao, subiri, ndo nakuja sasa.
Kaiacha wapi?
Subiri sasa nimalizie. Upande ambao kuna ukuta, si ndio?
katoka.
Igandue, alafu utagandisha sehemu ambapo mpira unapigwa na Aziz Ki.
No, yani tunataka hoja yako hapa ni
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, tulia kwanza.
Hoja yako hapo iko wapi?
Kennedy kwanza ngoja, sio subiri.
Subiri kwanza sasa. Sasa subiri nimalize.
Hujamaliza kwa sababu gani? Mjadala wetu kwanza ulianzia hapa. Kwanza wamekubali kwamba Aishi alisimama sehemu sahihi.
Mjadala wetu ulianzia hapa. Hapa mpira hujapigwa.
Mjadala ulianzia hapo.
Mpira bado hujapigwa.
Ngoja kwanza. Wewe umesema kwamba Aishi kitendo cha kusogea hatua mbili hakusimama sehemu sahihi.
Subiri kwanza, Charles, subiri. Sasa subiri kwanza. Subiri kwanza Charles.
Kwanza tuje katika picha hii kwanza.
Subiri kwanza Charles.
Mimi sikubali.
Wewe ungesubiri kwanza mimi mjadala
Kennedy,
Kwenye hilo mimi sikusubiri.
wangu niumalize.
Kaka,
Hoja sio hapo
Kennedy, mimi nafikiri
kaa chini kaka.
picha. Kaa chini kwanza, kaa chini.
Haya, subiri kwanza.
Haya, tuje kwanza.
Yes.
Wewe tuambie sasa pale,
Samahani kwanza.
Subiri kwanza.
Muulizaji anaulizwa na yeye. Hadi hapo Aishi kasimama sehemu sahihi au hajasimama sehemu sahihi?
Subiri kwanza sawa. Subiri kwanza. Hapa amesimama mahala sahihi.
Basi.
Subiri kwanza. Sasa inabidi sasa wewe unisikilize mimi.
Haya sasa.
Mimi nimekusikiliza.
tupe
Mimi
Haya sawa.
hoja yako sasa.
nimekusikiliza. Haya, director atugandulie, atuwekee sehemu ambapo mpira unapigwa.
Alihama kwenye position.
Baada ya hapa, alihama kwenye position. Subiri kwanza. Hapo mpira unapigwa. Subiri sasa nikuonyeshe.
Okay.
Hapa utagandisha panapofuata ambapo mpira unaonyesha engo ya mbali. Hapa gandisha.
Alihama kwenye position sasa.
Sasa hapo unaonaje Kennedy bwana?
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza kwa hali ya kawaida. Haya, mpira uje upigwe. Hii engo ya mbali, mpira uje upigwe. Ngoja mpira uje upigwe.
Kennedy hapo unaonaje Kennedy hapo?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Jamani, tunabishana kwa hoja. Haya, subiri kwanza. Hapo hilo limetokea.
Sasa hiyo nayo hoja Kennedy hiyo.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Mimi nikwambia kitu.
Sawa.
Kennedy, goli kama hili tena nilikwambia mara kwanza. Goli kama hili mimi nakumbuka Lionel Andres Messi aliwafunga Liverpool ile katika Champions League.
Liverpool na Barcelona. UEFA Champions League.
Alisson Becker kapanga watu wake.
Tuache kwanza.
Ile Messi alipiga kwenye ukuta.
Tuache kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja na mimi nielezee sasa. Ngoja na mimi nielezee.
Kombe lile bwana bora usimame.
Ngoja kwanza. Ngoja na mimi ngoja nisimame. Huu mwamba, huu mwamba. Ukuta nimepanga huu hapa. Mimi nimesimama hapa. Kwanza mpigaji lazima umuone kapiga na mguu gani.
Ndio maana
Uone mpira, si ndio?
Ngoja kwanza. Yaani swala kuona wewe umekiri mwenyewe kwamba alikosimama ilikuwa ni sehemu sahihi. Maana yake kauona mpira. Aishi katika hali ya kawaida. Hapa lazima afikirie vitu viwili ambavyo vitu vyote vifanyike ndani ya muda kwa haraka. Afikirie kwamba mpira utapigwa upande wangu wa kulia ambako hakuna ukuta, na afikirie kwamba inawezekana mpira ukapigwa upande wa wapi? Wa
Wakati huo
Wa kushoto.
kushoto ambao hakuna ukuta.
hapo hapo. Hapo sio.
Mpigaji huyu anayepiga huo mpira anatumia mguu wa kushoto. Ni mara nyingi sana, ni mara nyingi sana mpigaji engo mpira ambao umekaa kwenye engo ya kushoto ya goli, mpigaji foul anapiga na mguu wa kushoto, mara
Kivyo vyote, kivyo vyote.
Ukaenda kushoto kule kule.
nyingi anakuja kupiga juu ya ukuta.
Ukaenda kushoto.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Hapo hapo.
Ngoja basi kwanza.
Kuimba kupokezana kaka.
Why tunamsifu Aziz Ki? Why tunamsifu Aziz Ki?
Of course alikuwa bora.
Aziz Ki amekwenda kwa matarajio tofauti, expectation tofauti na nani na Aishi.
Na Aishi.
Na Aishi Manula.
Kwamba napiga mguu wa kushoto lakini sitauzungusha huu mpira.
Nitakuwekea hapo hapo.
Uende huko.
Nitakuwekea pale kwenye tandabuyo napo.
Nakuwekea pale pale.
Na kingine
Kwa hiyo mimi ninachokisema hiki labda kilichomwangusha Azizi na nini Aishi ambacho siwezi, yani hicho ni sasa kinatokea ni maumbile ya kibinadamu, ni kimo chake.
Unapoweka mayai yao. Urefu, kimo. Hicho cha Mungu. Kimo chake.
Lakini kwa kipa yoyote mwenye height ya Aishi Manula ili goli angefungwa, kwa sababu Aishi kasimama sehemu sahihi na ule mpira ameuona na amedive kuurukia, lakini amefanya nini?
Na alivyoenda alikuta. Hapo hapo. Haya, tufunge mjadala, tufunge
Kaukosa.
Na mimi nafikiri
mjadala sasa. Sio kwanza tufunge mjadala sasa kabla tujamalizia tufunge mjadala kwamba unakubaliana na mimi kwamba upande ambao umeweka ukuta, ukishaweka ukuta, upande ambao jukumu linakuwa na mlinda mlango kwa hizi basics za kawaida ni upande ambao ukuta hakuna, si ndio?
yes.
Ndio.
Mimi sikubishi hilo.
Umekubali hilo?
Angalia engo ambayo yule mpigaji mpira umepigwa na angalia effort za Aishi.
Lakini sasa unajua
Yaani mimi kama Aishi angeganda hivi. Yaani mpira umepigwa pa, Aishi kakaa hivi.
Na Chazi.
Unajua
Sasa ngoja kwanza.
Chazi.
Subiri.
Umeona? Yaani ule mpira kama ungepigwa pa, Aishi amesimama tu hivi.
Chazi. Chazi. Kwa kuongezea.
Drive. Wala singe.
Kwa ufupi muda unakimbia, kwa ufupi, yes, kwa ufupi muda unakimbia, kwa ufupi sana.
Faulo kama zile. Faulo kama zile zinapigwa golikipa na kama kapigwa shoti.
Yani kwa ile foul Keni,
Hata kuruka ruki. Anaitazama tu kwa macho.
Yaani Aishi yeye amejitoa, yani ana deni pale.
Sikia. Kwa ufupi sasa, kwa ufupi muda umekimbia sana bwana Chazi, kwa ufupi sana.
kwa ile foul Aishi baada ya kupiga ule mpira angeganda,
Angesimama.
angeenda hivi, ile goli lile alichokifanya Azizi ni kuangalia ukuta ule ulivyowekwa, kuna gap lilikuwa limeachwa pale.
Angekaa chini.
Ndio point ambayo Aziz Ki alichukua point 3 kwenye ule ukuta ule.
Gap ambalo lilikuwa kwenye ukuta pembeni, gap ambalo lilikuwa lifanya Aziz Ki anachungulia nini?
Kuna gap limeachwa pale, labda akaangalia ile gap ndo akapiga. Kwa credit tunampa Azizi kwa sababu yeye kwenye
Haya bana. Hakuna shida. Lakini
Yaani ule mpira kwangu mimi kama Aishi angefungiwa aliposimama mimi
ukuta, kwenye upigaji wa faulu, kwa sababu kwenye upigaji
Kosa lake kabisa.
ningemlaumu. Lakini ule mtu kapeleka kwenye post, yani huyu, yani mwamba ni huu.
kawapeleka mbali sana.
Huyu kaeka hapa.
Yaani Aishi hata
Hebu niambie kipa gani hapa anaenda hapa?
tena ule mpira ingewezekana ingekuwa ngumu hata kama Aishi angekuwa amesimama kwenye point ile ile.
Hakuna shida. Van der Sar of course nione pia kafanya hivyo lakini
Kwa ule mpira jinsi ambavyo Azizi aliupiga, unatakiwa kumpa credit kwa sababu kwenye kupiga faulo mpigaji, mimi kama nikiwa nampiga, kuna vitu vitatu ambavyo natakiwa nichague.
Sema huwezi kuacha Yes, kwa kumalizia, Yes. Kwa kumalizia.
Kwanza kuvusha ukuta, then kuchagua position angle ambayo nitapeleka ule mpira.
Subiri kwanza.
Maana yake hivi ni vitu vingapi?
Haya.
Kitu cha kwanza nitumie nguvu zangu, nivushe ukuta, niweke kwenye point.
Kwa ufupi sasa muda unaenda.
Sasa hiyo vitu vitatu vyote kwamba nguvu zangu ambazo nitumia hapa kutoa mpira, nivushe ukuta, nitafute weak point, either nivushe juu ama nitafute mtu mfupi kati ya wale ambao wamepangwa kwenye ule ukuta.
Na kuvusha ukuta ni tofauti na ukapiga direct.
Maana yake magolikipa wengi anapanga ukuta kutokana na ngazi. Ile point ya mwisho ile kwamba huyu hata akiruka kwa namna gani, mimi nitaweza kuuvusha.
Sasa producer naye anajibu lake, producer naye anajibu lake.
Sisi tumebishana tumemaliza, au sio? Lakini mwisho wa siku huwezi kuacha kumsifia Salum Manula kutembea hatua mbili mpaka kwenda kukuta ule mpira na kugusa walau kidogo. Ni vizuri kwa sababu nguvu iliyokuwa imetumika na Aziz Ki kupiga ule mpira ulikuwa kasi sana.
Ni kubwa.
Sio mbaya. Mwisho wa siku ni goli na hizi basics za hapa na hapa zipo na tumeziona, tumejadili kwa ufupi, lakini haya ndo majibu ya producer. Hayo sisi tumebishana sisi hapa we. Haya ndo majibu ya producer. Umeona? Hichi ndicho ambacho producer amekiona. Bwana Pasco Everest Kabombe yeye anasema alipokuwa Aishi Salum Manula palikuwa ni sahihi, mpigaji ndiye bora.
Jibu lake linasemaje?
Hichi ndicho ambacho producer wetu ametuwekea na kutujibu hii leo.
Yes, credit to the keeper. Kapiga sana Aziz.
Haya bana, pongezi kwa Stephen Aziz Ki, lakini pia pongezi kwa Aishi Salum Manula kwa sababu engo ile kaka hata kuuchuna tu.
Hata angesimama pale pale kwenye engo.
Beka kugusa atagusa. Alisson Beka gusa atagusa ile ya Messi. Na
Anasindikiza na macho hivi. Sasa mtu kapiga Lionel Messi.
haya bana. Tumalize na championship.
Mbona fika piga ni mkenge ile?
Tumalize na championship. Sema ni mwaenjoy sana leo.
Kama ametoka zake Kinondoni.
Tumalize na championship ambako ni ligi ambayo inahusisha baadhi ya timu kutoka hapa Tanzania ambazo zinapambana kuweza kutinga kwenye ligi kuu ya NBC. Na kwa ufupi hayo ndio matokeo ya baadhi ya timu kunako michuano hiyo. Ni kama ambavyo unaona mchezo wa kwanza hapo juu Transit Camp FC wao walimenyana na Gwambina FC. Mchezo ulimalizika kwa Transit Camp kupata ushindi wa goli 1.
Wameshinda moja. Ndanda kafungwa na JKT Tanzania.
Tanda kapasuka.
Fountain Gate kashinda 2-0 nyumbani na Green Warriors. Pamba kashinda 1-0 na Pani.
Pan African Ken Gold.
Kitayose kashinda 3-1 na dhidi ya Ken Gold. Mashujaa wameshinda 1-0 dhidi ya Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza kapasuka.
Mbuni wameshinda 1-0 dhidi ya Copco, na African Sports wamefungwa nyumbani na Biashara United.
Imeisha hiyo.
Yeah.
Haya bana. Baada ya matokeo hayo, huu ndo msimamo wa huko championship na mambo yalivyo baada ya ndugu hao kumenyana kule. Huu ndo msimamo wa championship ama ligi ambayo wanakutana kuweza kupambana kutinga ligi kuu ya NBC.
Yaani hii ni ligi ambayo mechi zako za nyumbani kama unashindwa kuzicheza usitegemee kupanda.
Umeisha. Nafasi ya kwanza
Nafasi ya kwanza kwa Mbuni
Mbuni
Mbuni FC wanaongoza.
Ana pointi 15.
ana point 15.
Fountain Gate nafasi ya pili.
Naye pia ana point 15.
JKT 15.
Point 15. Kwa hiyo timu tatu za juu zote zina point 15 15.
Hao wote wamepoteza mechi moja moja.
Moja ya pale lose moja ya kweli mechi moja moja.
Kila mtu kapoteza.
Na JKT Tanzania ndo alicheza playoff na Tanzania Prisons, sio?
Kitayose Tanzania Prison.
Akashindwa kupanda.
Ya wameshindwa kupanda. Mechi ya kwao walifungwa 1-0, kule wakaenda kufungwa 2-1. 2-1 ya 2-1. 2-1 1-1.
Kule ilikuwa 1-1.
1-1. Ya Kitayose wanajipapatua papatua hapo, Mashujaa nao, Pamba ya Pamba wanashika nafasi ya 6 na point 12. Unajua ukitazama Ndanda
Ndanda hapo nafasi ngapi? Mwandamizi unaona Ndanda pale?
Ndanda wako nafasi juu ya Kopo, nafasi ya pili
nafasi ya 10 na
Ah, okay.
kutoka Asa
Sawa sawa.
Ndanda
Ndanda, hawa Ndanda hii mechi yao.
Mbona unaulizia Ndanda?
Ah, niko namuulizia Chazi Ndanda nafasi.
Yaani Ndanda ni ya Mtwara.
Makonde huyu
Hiyo umesema yeye.
Ngoja kwanza labda nieleze kitu kimoja.
Ndanda nafasi ya
Hiyo umesema wewe.
Ndanda ni ya Mtwara.
15. Ndanda nafasi ya 15.
Ngoja basi kwanza. Ndanda ni ya Mtwara.
ambao nyumbani kwenu
Mimi natoka Lindi, wilaya ya Ruangwa ambayo timu yetu ni Namungo. Sio umeelewa? Sasa mimi sio Makonde akina Dogo Mwembe.
Idi bwana, Lindi na Mtwara ni Idi kumuita Idrisa bwana.
Sorry. Sasa
Au Mudi kumuita Mudi Mohamed.
Hey!
Ndanda kitu kilichofurahisha. Mechi yao hii na JKT haikuchezwa uwanja Nangwanda. Ikachezwa Ilulu. Yaani viongozi wa Ndanda walitamba sana, yani kwamba sisi tumepeleka mechi Ilulu kimkakati.
Alafu ulichokutana nacho?
Wakachukua mbili.
Haya bana, tuweke nukta hapo kwa hii leo kwenye dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses. Kiukweli nimeenjoy sana kubishana na wachambuzi wangu wa masuala ya kabumbu. Nimeenjoy. Unajua la ya bana haya mambo muwe sehemu tofauti mbishane, lakini mimi nasalia kule kule bana.
Wewe ukweli unaujua, sema unachokifanya wewe.
Ukipanga ukuta huku inabidi usimame huku.
Unataka utengeneze tu ubishani.
Ionekana tunabishana sana.